Kwa sababu hii kazi ya kujenga reli hawezi shida sisi. Ile tunataka walete ni pesa, na walete yule engineer wa kwao mjuaji na chief accountant akuje na pesa na mabags. Mnamesikia nyinyi wa China? Alafu hii watu walipwe Jumamosi, si ndio? Wasiwekewe pesa mpaka mwisho wa mwezi, ndio wapange mambo yao. Rais wetu, sisi tunakupongeza kwa yale ambayo umeweza kuyatenda chini kama 1 year tangu uchukue hatamu ya uongozi wa nchi hii. Tuliingia katika hii serikali kukiwa na matatizo mengi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu amekupatia uwezo, amekupatia maarifa. Uchumi wetu umeanza kuonesha dalili ya kurudi kwa laini. Unga imeteremuka. Walikuwa wanapiga kelele, tukiingia ilikuwa 230. Sasa leo nimepiga piga simu pahali ingine 130, 145, inaendelea kuteremuka, si ndio? Mafuta ndio hiyo ilikuwa imepanda, si imeanza kuteremuka. Rais alisema hii maneno ni kupanga. Unajua, nyinyi mnajua hii uchumi wa Kenya ni kama mgonjwa akiwa hospitali. Tulipoingia pale tulikuta huu mgonjwa wa Kenya economy akiwa ICU, akiwa hali mahututi, amewekwa mashini kila pahali, figo haifanyi kazi, iko mashini, roho iko nini. Sasa yule daktari alishindwa. Daktari amekuja mpya, anaitwa Rais William Ruto. Amekuja ameudaunda, mashini moja imetolewa, roho imeanza kupiga. Ile ya figo imetolewa, imeanza kufanya kazi. Mashini yote imetolewa, ametoka ICU ameenda HDU. Amekaa hapo mwezi 6, ametoka, ako kwa ward. Sasa amechukuliwa weight imeanza kuongezeka. Appetite ya kukula iko mzuri, anaongea. Sasa huyu mgonjwa si yako tayari kwenda nyumbani? Sasa ingekuwaje mgonjwa atoke ICU the same day aende nyumbani? Inawezekana? Si iko stage ya mgonjwa ya kupona? Mimi nataka kuhakikishia nyinyi, huyu mgonjwa wetu anaendelea vizuri, na hivi karibuni ataenda nyumbani ameze dawa akiwa nyumbani, na hata akifika nyumbani hata meza dawa muda mrefu, mwezi 3 mwezi 6 aanze kurudi kwa shamba kufanya kazi. Rais anang'ang'ana ng'ang'ani. Na mimi niseme, let us work. Minister wetu wa transport, focus on your job. If you listen to these people who are making noise, wewe utakwama. Kama mimi na rais tungesikiza hii watu ya kelele, hii Kenya ingesimama. We just ignore. Wewe una focus pahali unalenga. Wewe umepewa kazi na rais, wewe lenga hapo. Watu wanapiga kelele hapo, wengine just ignore. Wametoa ati opinion polls. Hii watu the same people walikuwa wametoa opinion poll 207 wakasema Raila atashinda. Alishinda. 2013 wakasema atashinda. Hii ya 2022 wakasema Raila atashinda. Ignore those things. Hizo vitu hazina maana. The same opinion poll inasema ati mahasala are disappointed with President William Ruto. The same opinion poll inasema the most popular party ni UDA. Now how come? It's a contradiction. Kwani nani kiongozi ya UDA? Ni nani? Si ni president? So if UDA is the most popular party, then how come the same opinion poll is saying something different? Let us focus on what we are doing. Ourselves, we have never been persuaded by those opinion polls, and we are not about to start listening to them. Let us ignore and just focus on what needs to be done. And our job is well cut out. The president knows where we have come from, where we are, where we are going. Rais, tunaomba hii program ya housing hapa Ngong ikimbizwe kama risasi, kwa sababu hapa ndio watu wamejaa, na tungetaka wapate manyumba ya chini, kila mtu aweze kupata nyumba yake.